Bwana kuguse tu, hata kama na magonjwa yasiyotibika, Bwana anaweza kuponya magonjwa yasiyotibika. Hata kama umevunjika moyo, nataka nikwambie Bwana anatibua upya, mirija inazibuka, kilichokatika Bwana anaunganisha upya. Uliyevunjika moyo, Bwana atakutokea. Wako watu wanaoshuhuda vile Bwana ametenda, hata kwako Bwana atatenda. Usiogope, nasema usiogope, nasema usiogope, nasema usikarabobosha kakarabobosha, usiogope, songa mbele, usiogope mtu wa Mungu, usiogope, nasema usiogope, nasema usiogope, usiogope, Bwana atakutokea tu. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu akupe neema. Hebu tukasome kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25. Karaboshi karabobosaika. Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na baada ya ngozi yangu samani, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Nitamwona, nitamwona, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Baba, asante, simama na watu wako sasa kwa jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu ni kitabu chenye ujumbe wa pekee. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni tajiri. Ayubu alikuwa ni bilionea, alikuwa ni tajiri, alikuwa na wafanyakazi wengi tu. Ukiwa na uwezo watu wanakufuata, hata kama na sura mbaya watakufuata tu. Hatukikoa watu wataitika, maana una pesa. Sijawahi muona mwenye pesa na sura mbaya, wote ni wazuri tu. Pesa zinaziba ubaya. Hatungekweje kila marafiki wanakuwa wengi. Nataka nikwambie, ndio maana nasema tutafute pesa. Pesa ni jawabu la mambo ya duniani mpendwa. Tafuta pesa, wala usije ukasema kwamba wewe ni masikini wa. Nataka nikwambie sio masikini kama wewe. Masikini Mungu alisema wale wenye uhitaji wa kumtafuta Mungu, wenye shida na kiu ya kumtafuta Mungu, sio masikini wa mali. Nataka nikwambie katika utafiti wangu matajiri ni wengi wataingia mbinguni kuliko masikini. Hata maombi ya mtu mwenye pesa akiweka gari anapoomba na msifu, lakini maombi ya mwenye shida ni manunguniko. Nyumbani bahati mbaya ndio kodi wanakufukuza kwenye nyumba ya watu. Wa vikoba ndio wamekuja wanataka kubeba vitu. Maombi hayo unaomba wewe, yaani unamwona Mungu si namna gani, unatamani Mungu unaomba maombi ya huruma huruma tu, lakini jitu lililojaa lenye linaposema wewe ni Mungu, unabaki kuwa Mungu, maana ugali upo, chipsi zipo, nyama ipo, anasema wewe ni Mungu, unabaki kuwa Mungu. Hata kigaragara kwenye mavumbi wanasema kweli anamaanisha. Ukiwa maskini hata kigaragara ni njaa tu. Haleluya. Lakini hata wewe ni tajiri, tafuta pesa, fanya kazi kwa bidii. Nataka niwaambie wapendwa, hebu tufanye kazi. Acha kuishi kwa kubahatisha, acha kuishi kwa matumaini. Fanya kazi mpendwa, fanya kazi. Acha kuishi kwa kubahatisha, fanya kazi, fanya kazi mpendwa. Nasema fanya kazi. Hakuna kitu ambacho kinaleta shida kwa waumini waliookoka kutofanya kazi. Hata kama mnanena kwa lugha, fanya kazi kwanza. Hata kama una sauti nzuri, fanya kazi mpendwa. Hata kwenye mikutano sio mtego, watu Kulipia, wanakulipiaje nauli? Yaani mtu mzima unalipiwa nauli. Mungu akusaidie wewe, dishi limeyumba haujitambui. Fanya kazi Bwana, fanya kazi Bwana atabariki kazi ya mikono. Hata kama unauza mchicha ni kazi, Bwana ataibariki. Nasema watu wa Mungu, fanya kazi, fanya kazi, shughulika, fanya kazi. Hata kama mnanena kwa lugha, kazi kwanza Bwana. Haleluya. Na unashangaa mtu amekopa madeni anakemea. Madeni hatukemei, madeni tunalipa. Unaleta vikwazo hata kwa waumini. Unaishi kama mtumwa. Nataka nikwambie Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Fanya kazi mpendwa, fanya kazi. Bwana anahitaji watu wanaofanya kazi. Hatufunge na kuomba, hautafanikiwa bila mkono wako kufanya kazi. Nasema mtu wa Mungu, fanya kazi, jitume, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Narudia tena, fanya kazi, fanya kazi mpendwa. Hata kama una sura nzuri ila pesa hauna, bado huna faida yoyote. Nasema fanya kazi, fanya kazi wewe, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Unakuwa yani kanisani utakuta kijana anataka kuacha kazi, binti anatamani kuolewa, hata biashara hajui. Wewe unaishi, wewe ni mzigo, wewe ni dishi limeyumba, hujitambui wewe. Na ndio maana kijana anakudanganya 20,000, maana huna kazi. 20 kwako ni muujiza, lakini binti ambaye ameshika milioni 2, milioni 3 hawezi kudanganyika na 10,000 wala ngapi, maana anajitambua, hata yeye anajua kutafuta. Nasema wapendwa, tufanye kazi, tutafute pesa, ufanye kazi, fanya kazi wewe, fanya kazi, acha kuishi kwa kubahatisha, fanya kazi. Hatuishi kwa imani. Mtu ambaye hafanyi kazi, hiyo sio imani, huo ni upumbavu. Waliookoka sio wapumbavu. Nasema fanya kazi, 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 fanya kazi. Mungu akubariki. Haleluya. Fanya kazi. Unatia huruma huruma wewe. Sasa hatukitia huruma hatukusaidii. Fanya kazi. Wengine hata kusafiri ni mzigo mpaka nauli tuchange. Tunakuchangieje nauli ya kula wewe mwenyewe? Nauli wewe unaishije? Huna matumaini. Bado hata wokovu wako ni wa mashaka. Mtu ambaye hafanyi kazi, wokovu wake ni wa mashaka. Maana kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu anashauri mtu aliyeokoka afanye kazi. Hata kama unanena kwa lugha lakini hufanyi kazi, hiyo sio Roho Mtakatifu. Hilo ni pepo, ni pepo la uvivu limekuvaa, linanena kwa lugha, ni pepo, sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anawashurutisha watu wafanye kazi. Nasema mtu wa Mungu, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Mungu akubariki. Fanya kazi. Biashara ziko nyingi. Hata kanisani hakuna bodaboda, wapo wapo tu. Hata kama una sauti nzuri huna hela. Hela ni zingine, sauti wala hatuli sauti. Unakuwa mzigo kila wakati, unasema tunakutegemea. Hatukutegemei. Ukiwa na hela ndio tutakutegemea. Uwe na hela. Uwe na hela bwana. Nasema fanya kazi mpendwa, fanya kazi. Hatukinena kwa lugha na kazi inafanyika, kinaeleweka mpendwa. Fanya kazi wewe, fanya kazi wapendwa. Nasema tuliokoka tufanye kazi. Ai. Mungu akubariki. Bwana ameniambia nikwambie ufanye kazi. Usiseme sio injili. Fanya kazi. Tunahitaji tujenge makanisa, tunahitaji tufanye maendeleo, tunahitaji tumtumikie Mungu. Tutamtumikia kwa wewe kufanya kazi. Fanya kazi mpendwa, usiwe mzigo kanisani, usiwe mtu wa shida shida kila wakati. Wakati makazi Wenyewe. Kuokoka kwa ufahamu ni mtu kufanya kazi. Mnisamehe, ni neno la Bwana. Nimesema ni neno la Bwana. Fanya kazi, usiishi kwa kubahatisha. Binti unakaa nyumbani, wazazi wameamka, wewe bado umelala, unakoroma, hueleweki. Binti wa kazi ndiye anafanya kazi zote. Nilikutana na binti moja anamuuliza mama yake ameolewa, anamuuliza eti mama, chapati wanatengenezaje? Akufundisha kwenye simu. Wewe una mapepo wewe. Mungu atusaidie jamani, naomba tufanye kazi. Mungu ananiagiza niwaambie mfanye kazi. Bwana anaachilia baraka, lakini atakubarikije mpendwa? Nataka nikwambie Jumapili nitaomba na watu wanaotaka kufanya kazi ili Bwana wafungulie milango. Hata kama una pesa, Bwana atafungua milango. Hata kama kulikuwa na ukuta utavunjika, lakini nataka nikwambie ufanye kazi. Fanya kazi, fanya kazi. Mungu akubariki. Haleluya. Mungu akubariki. Mambo ya Mungu ndivyo yalivyo. Yeye anajua kwa nini amesema. Nasema wapendwa, tufanye kazi. Bwana ameachilia baraka nyingi, lakini anakubarikije? Hatufunge siku 40 hutapata majibu. Majibu yako kufanya kazi. Fanya kazi, acha ulegevu, fanya kazi. Alafu kazi yako unaiombea, ufunga.